Tarehe 25 tulitakiwa kuondoka hapa kutoka Kigoma kwenda kuungana na wenzetu kutoka 44 Mbeya kwa ajili ya zoezi ambalo linaitwa Samita. Msafara wa watu wangu walivyofika wilaya ya Tanganyika, kilomita 20 kutoka kiwanda cha Uvinza, gari moja lilipata ajali ambapo dereva yule alikuwa anaendesha lilimshinda akapiga mti, kwa hiyo lile gari likawa limeanguka pale. Hapo hapo maaskari wawili waliweza kufariki hapo hapo. Majeruhi tukawa tumepata 30. Lakini mpaka sasa hivi ninaposema tukiwa hapa airport, majeruhi ambao wako serious tunaowasafirisha kwenda Dar es Salaam wako majeruhi 14 na marehemu wako wawili. Marehemu kwa majina nafahamu kuna Koplo Bakari Juma na Private Rashidi Mwimbe. Wagonjwa kwenda Dar nimesafirisha wagonjwa majeruhi 14. Kimsingi tuna hospitali yetu ambayo ni ya kijeshi Lugalo. Wakifika pale wao ndio watadetermine kwamba huyu aende wapi, huyu aende wapi. Waliobakia hali zao ni nzuri, wataendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya jeshi hapa kikosi. Asilimia kubwa walioumia tunaowapeleka Dar es Salaam wameumia, wamevunjika miguu na wengine wamevunjika mikono. Waliobaki ni majeruhi madogo madogo tu ambayo ni sehemu za kichwani, usoni, miguuni na sehemu mbalimbali za miili. Mmoja ambaye nimesema Koplo Bakari Juma anazikwa Zanzibar, ndio nyumbani kwao. Huyu Private Rashidi Mwimbe nyumbani kwao ni Kigamboni. Kwa nategemea kwamba atazikwa Kigamboni.